Endelea kuongea na familia ya Wanasisonje, kundi ambalo kwa utamaduni kwa Afrika na Tanzania linafanya vizuri kuliko makundi yote, tunaweza kusema hivyo. Niko na Falcano ambaye sauti yake pia ina mchango mkubwa sana kufanya Sisonje ikasimama. Mambo vipi kaka?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh mzima.
Safi kabisa.
Watu wengi wameanza kukujua zaidi ukiwa kwenye Sisonje. Kabla ya hapo, tukumbushe kidogo wale wanaokumbuka harakati zako wapate ladha yako.
Okay. Falcano ndo yule ambaye aloshiriki Tusker Project Fame mwaka 2008 TPF2, nilikuwepo Nairobi, kwa hiyo nilikuwa nawakilisha Tanzania ndani ya Nairobi kwenye mashindano yale, lakini Mungu alisaidia nikawa katika nafasi ya 5, ndo nafasi ambayo Mungu pia aliipanga. Falcano pia ndo yule ambaye aloimba Nahitaji. Nilimba nyimbo yangu moja ambayo inaitwa Nahitaji mwaka 2009. Inaitwa Nahitaji. Kila napohitaji nikuone, ila nashindwa vipi, ila siku itafika, ukweli wangu utaelewa we kama mimi nakuhitaji. Ya, hiyo ilikuwa ni 2009. Nimefanya baada ya kutoka Tusker Project Fame, lakini pia nimefanya track nyingi, nimefanya nyimbo ya Hangover, lakini hapo baadaye nikaja kufanya kazi na Mrisho Mpoto, nikafanya nyimbo ya Waite Waite, nikafanya Njoo Ichukue na Mrisho Mpoto. Kwa hiyo huyo ndo Falcano.
Mrisho Mpoto alianza kukuona wapi au kipi ambacho kilimvutia yeye kwako hadi mkaonana?
Mrisho Mpoto siku ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ni weekend, ndio siku ambayo siwezi kuisahau kiukweli, kwa sababu unajua lazima urespect. Na mimi binafsi huwa naheshimu wakubwa au watu ambao waliotangulia. Ilikuwa ni Jumamosi ya mwaka, kama sikosei, ilikuwa ni kama kwenye 2010 na 11. Ndio kitu ambacho alinipigia simu, ilikuwa ni Jumamosi. Nakumbuka ni siku, lakini mwaka sina uhakika sana mwaka gani. Akanipigia simu kwamba alikosa mwimbaji, akaniambia brother, nakuomba uje kunisaidia kwenye kazi ya asubuhi, maana Mrisho unajua anaongoza kufanya kazi za kiserikali, kwa hiyo alikuwa na kazi ya kufanya. Ilikuwa ni Golden Tulip asubuhi. Akanipigia akaniambia nahitaji uje kunisaidia hii kazi. Nikamwambia basi sawa kaka, nakuja. Nikaenda nikafanya naye kazi siku ya kwanza. Basi nilifanya naye kazi siku ya kwanza, ndio siku ambayo pia Mrisho Mpoto akanikubali, akaniambia naomba mdogo wangu tufanye kazi siku zote. Ndio mpaka leo hii unaona tumeanzisha, tupo wana Sisonje, tupo watu watatu, nipo mimi Falcano, yupo Nulueli, Nuluwizi mkongwe kakaangu muda mrefu, lakini pia yupo na Shabani Kipila Ismaili, pia my brother muda mrefu tu wameanza kwenye tasnia ya muziki, wapo muda mrefu sana. Na respect hilo.
Okay, tumeona kwamba kulikuwa kuna mchanganyiko mzuri sana wa Barnaba, amini wa Banana alipokuwa akifanya na Sisonje.
Yeah. Yeah.
Kuna ugomvi wowote au kuna kitu chochote ambacho kimetokea kati yake na Mrisho Mpoto hadi sasa hivi hatuoni wanafanya project pamoja?
Project, ukiona watu hawajafanya project pamoja, manake haujafika huo muda wa kufanya.
Kwa hawana tatizo wao.
Hakuna tatizo. Mimi sidhani kama kuna tatizo, labda kama wenyewe kuna bifu pembeni, I will never know. Kuna kwenye maisha mimi huwaga naishi kwa kuamini cha kwanza ni upendo. Kwa hiyo kama kuna bifu pembeni zitakuwepo, zipo pembeni, kwa sababu binadamu tulivyo na sawa sawa na vyombo ambavyo vipo kwenye kabati huwa vinagongana muda wote wakati wote. Kwa hiyo hata pia kama kuna bifu pia nadhani ni swala pia la ubinadamu.
Okay.
Yeah.
Wakati uko sekondari na shuleni kulikuwa unafundishwa masuala ya utafiti. Sijui waga unafanyia kazi, yani research waga unazifanyia kazi katika maisha ya kawaida?
Katika maisha ya kawaida siwezi kusema ni sana, lakini nikipataga nafasi ya kufanya research ya kitu ambacho nahitaji nikifahamu huwa nafanya.
Swala la Mrisho Mpoto kutokuvaa viatu, ushawahi kulifanyia utafiti?
Kiukweli nilifanyia utafiti, na mimi wakati naanza kufahamiana naye nikasema nahitaji nifahamu. Nilikuwa nahitaji nifahamu pia kwa nini huyu ndugu yangu mimi havai. Nimeshawahi kukaga na kujiuliza kwa nini avae viatu. Lakini ni spirit ambayo aliniambia yeye mwenyewe kwamba anatafuta coordination kati ya ardhi pamoja na mwili wake, kwa sababu yeye anaamini kwamba wale waliopita waliotangulia wana mchango mkubwa na walikuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo anachoamini akitembea pekupeku anapata zile nguvu ama spirit za watu ambao wa zamani ambao walishapita, ma legend ambao walitutoka, wamefariki na walishatoka ndani ya dunia hii, walishazikwa kwenye chini ya ardhi. Kwa hiyo akikanyaga anaamini anapata zile. Ndio hicho alivyoniambia according to yeye, jinsi ndio alivyoniambia.
According to
Kwa hiyo mimi nimeamua kukubali hilo kwa sababu ndio jinsi alivyoniambia na siwezi kumkatalia.
na utafiti wako pia ulivuka mipaka na kwenda kuona, je, ni sehemu zote huwa havai viatu au kuna sehemu huwa anavaa viatu?
Au jamaa huaga anavaa viatu sehemu zote.
Sehemu zote havai.
Avai viatu.
Hata kama anaenda toilet.
Hayo sasa mambo personal hayo. Kwa sababu unajua swala la chooni hatuwezi kwenda chooni wote.
Kwa sababu wewe umsindikize. Lakini kwenye ndege pia anapanda bila BBC aliwahi kuingia.
Kiukweli hadi China Unavyomuonaga anaendaga China hapa.
Je, BBC pia hakuingia na viatu?
Kote kote anaenda hivyo hivyo.
Sasa mazulia ya watu yanakuwa salama kweli?
I say. Unajua kila mtu jinsi anavyoamini hapa duniani.
Okay, watoto wake nao kawarithisha hiyo tabia ya kutokuvaa viatu au vipi?
Uwaga anaamwaga anasemaga kuna weekend nyingine ambayo anaambia mtoto wake anaitwa Manju na Yasini. Anaambia Yasini na Manju vueni viatu pamoja na shemeji yangu pale, mke wake, bwana tutembee. Peku peku siku nzima anaweza akatembea wakaamua tu.
Si ndio?
Ndio jinsi huwa anavyofanyaga. Mimi naamini huwa anafanya.
Sasa siku akija kuambia nyinyi mvue viatu.
Sio mbaya, akasema mjomba. Mjomba si unajua ni kaka yake mama.
Kaka yake mama. Of course bana, mimi nashukuru sana kwa time ambayo umenipa.
Asante sana brother. Thank you so much.
Kipi ambacho Watanzania wategemea kutoka kwako?
Wategemee kutoka kwangu mimi binafsi, wategemee kazi nzuri, lakini pia wategemee kazi kwa sababu sasa hivi tupo kundi. Kwa hiyo wasitegemee tu kazi kutoka kwangu mimi peke yangu, wategemee kazi kutoka kwa wana Sisonje. Wana Sisonje ni group ambayo tumejipanga na lengo letu sisi kufanya kuleta tasnia ya burudani. Unajua mziki unafafanua vitu vingi. Mziki ni burudani, lakini pia mziki ni elimu. Hii sanaa tunaifanya na ina wigo mkubwa sana. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri, na lengo letu sisi sio kupotosha jamii. Lengo letu sisi ni kufanya jamii inakaa katika mstari mmoja mzuri, lakini pia tutawapatia burudani. Kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwa wana Sisonje.
Okay, thank you sana brother.
Asante sana kaka mkubwa.
Haya, poa poa.
Nashukuru sana. Thank you.
Pamoja.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.